Tunasajili miradi ya uwekezaji. Kwa hiyo ziara zangu hizi zinalenga kuona kwamba yale mambo ambayo tumeona kwenye makaratasi na kutoa taarifa yapo. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa kwamba huu mradi umesajiliwa na TIC na walituambia kwamba wamewekeza dola takriban milioni 55 mpaka 60, wanaajiri watu 500 hapa na wanakuja kutengeneza mabati. Kwa hivyo nafurahi nimetembelea kiwanda karibu kinakwisha, ni uwekezaji mkubwa na unaanza uzalishaji rasmi mwezi wa sita. Kwa hivyo nimeliona hilo, lakini nimetembelea kiwanda cha kutengeneza nondo, wamepanua sana. Nilikuwepo hapa miaka 4 iliyopita, lakini nimekuta kule kwa kweli wamepanua sana kiwanda kile, wameshaongeza sehemu nyingine, lakini pia kwa sasa wanaanza kuzalisha malighafi kwa ajili ya kutengeneza misumari. Hapa Tanzania kwa muda mrefu tulikuwa tunazalisha mabati, lakini vifaa ambavyo vinaambatana na mabati kama misumari, kofia mara nyingi vilikuwa vinaagizwa, na hao wenzetu wanaanza rasmi kutengeneza malighafi kwa ajili ya kuzalisha vifaa hivyo. Kwa hiyo vitakuwa vinapatikana ndani huko. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kwanza ambalo nimeona. Jambo la pili ni kwamba kwa maana ya malengo ya kiuchumi, lengo la serikali ni kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje, bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa hapa. Na moja ya vipaumbele vikubwa ni viwanda ambavyo vinatengeneza vifaa vya ujenzi ikiwemo mabati pamoja na nondo. Kwa sasa kwa habari ya nondo tunajitosheleza hapa nchini kabisa, na kwa habari ya mabati hiki kitakuwa ni kiwanda kikubwa cha tatu. Kwa hivyo nitoe wito kwa watu ambao wanapata miradi ya serikali katika eneo la ujenzi kutumia vifaa ambavyo vinazalishwa ndani ya nchi, ili kwamba lengo la serikali la kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje upungue. Lakini bahati nzuri viwanda hivi pia vitakuwa vinauza nje, kwa hivyo wanatusaidia kuongeza mauzo ya bidhaa nje ya nchi, kwa sababu ni lengo kubwa sana la serikali kwa lengo la kuokoa fedha za kigeni, lakini pia kwa lengo la kuongeza fedha za kigeni. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini nimepata pia lengo la ziara zetu ni kupata malalamiko ama changamoto za wawekezaji. Moja ya changamoto ambayo wamenieleza ni kwamba pamoja na kwamba wanazalisha vifaa hivi, kwa mfano nondo, bado kuna sehemu tunaruhusu uagizaji wa nondo kutoka nje kwa bei ambayo kwa kweli wakati mwingine ni bei ya chini sana, na wakati mwingine kwa ubora ambao sio. Kwa hivyo nichukue nafasi kwa niaba ya serikali kwamba tumelichukua hili na kupitia sera zetu za kikodi tutahakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ili kuzuia uagizaji wa vifaa hivi ambavyo sio lazima viingie hapa ndani. Hii ni pamoja na vifaa vingi tu, kwa mfano vya mabomba ya maji. Na la mwisho ni wataarifu wa Tanzania kwamba miradi yetu mikubwa, kwa mfano ya SGR, mradi mkubwa wa Mwalimu la bwawa la Mwalimu Nyerere kule, miradi yote hii imetumia vifaa vingi kutoka ndani ya nchi, hususan nondo. Na wenzetu hawa Ladhia wamechangia kikubwa sana katika eneo hilo. Kwa hiyo tuwapongeze kwa jinsi ambavyo wametusaidia kupunguza uagizaji wa vifaa ambavyo tungetumia hela nyingi sana kutoka nje. Kwa hivyo hilo ndio jambo kubwa. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba wakandarasi, wauzaji, wazalishaji wanalipwa kwa wakati. Na mimi nichukue nafasi kutoa wito kwa taasisi za serikali ambazo zinatumia vifaa hivi walipe kwa wakati, kwa sababu wapo kwenye budget, lakini pia ambapo wanakuwa walipi wanakwamisha hawa wenzetu katika swala zima la uwekezaji, kwa sababu wasipolipwa maana yake wanakwama kuzalisha. Lakini pia usisahau kwamba katika viwanda hivi tumeajiri watu wetu, wasipowalipa kwa wakati maana yake hawataweza kulipa mishahara kwa wakati. Kiwanda hiki kimeajiri wafanyakazi takriban 2000. Ni Watanzania wengi. Kwa hivyo tutoe wito kwa taasisi zote za serikali na taasisi zingine za sekta binafsi, mnapochukua vifaa vya watu ni ungwana kwamba muweze kulipa kwa wakati ili na wao waendelee na uzalishaji na kupanua viwanda hivi. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana.
Tunatarajia baada ya kiwanda hiki kuanza kazi tutakuwa pia tuna Watanzania wasiopungua 650 ambao watafanya kazi hapa. Lakini jambo kubwa pia ambalo tunalipongeza wawekezaji wetu, tuna wawekezaji wanaotoka ndani ya nchi na wengine wa nje ya nchi. Wawekezaji wa hapa Lodhia ni wa ndani ya nchi. Tumeona taasisi zetu za kifedha zinavyoshirikiana na serikali kuhakikisha zinatoa mitaji kwa wawekezaji wetu ili waweze kuendelea kuwekeza. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni jambo kubwa, na yale yote ambayo tunapaswa kuendelea kuyasimamia tutahakikisha tunayasimamia kwa weledi na uaminifu mkubwa sana ili mambo yaweze kwenda. Tunafahamu uwekezaji lazima kuwe na miundombinu bora, na naomba nitumie fursa hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatambua lazima aweze kuwekeza fedha kwenye uboreshaji wa miundombinu ili wawekezaji waweze kuvutika.
Mimi naitwa Bwana Sailesh Pandit, mkurugenzi mmojawapo wa Ludia Industries. Nipo hapa Mkuranga. Tunashukuru sana, tulikuwa na changamoto moja mbili tatu, tumejaribu kuwaambia na wataliangalia kwa jicho la karibu, kuangalia namna ya kuingiza bati ambazo hafifu zinazoingia hapa nchini, wataiangalia upya, watatusaidia vipi na walaji wa mwisho watalindwa vipi. Na kingine ni kuhusu nondo. Nondo ambayo tunazalisha hapa tunapeleka kwenye miradi za mkakati kama kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere, Busisi Bridge, jengo daraja la Tanzanite, Kawe National Housing. Kwa hiyo tumeiomba serikali tuangalie kwa jicho la karibu, kwa sababu unapoingiza bidhaa toka nje ya nchi na ukaisamia kodi, hizi viwanda vitashindwa kuendelea.